Assalamu alaikum mtazamaji na shabiki wa Manara TV. Na hapa leo tupo katika airport ya Julius Nyerere nchini Tanzania, katika mkoa au jiji la Dar es Salaam. Nimekuja hapa kumpokea ndugu yangu Fumau au almaarufu Fumau Mshairi au Fumau Yanga ambaye alienda kuhiji nchini Saudi Arabia katika jiji la Maka na Madina na alifika hadi Katari. Fumau, asalamu alaikum bwana.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali kaka?
Bwana salama kabisa, hongera sana bwana Fumau.
Asante sana. Sunaona hata sura, sauti zote zina nuru.
Naona
Nimetoka katika mji mtakatifu ambao Mwenyezi Mungu ameusifia. Nimetoka katika mji wa Maka. Alhamdulillah, safari ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu amebariki mpaka nimefika Dar es Salaam. Alivyonitoa ndivyo alivyonirejesha. Kwa hiyo shukrani zote kwa Allah tabaraka wa taala azza wa jalla.
Bwana Fumau, nataka au Watanzania wanataka wajue, uwape uzoefu ambao hawajawahi kwenda kuhiji huko nchini Saudi Arabia katika jiji la Maka na Madina. Wape uzoefu wao wa hizi siku chache ambazo ulienda katika nchi hiyo.
Alhamdulillah, nimefika Maka, nimeenda kufanya ibada ya umra. Inaitwa umra.
Umra
Umra, nimeenda kufanya ibada yangu ya umra. Ni experience nzuri ambayo nimeipata kwa sababu hapo awali sikuwahi kufika katika mji wa Maka. Na nilikuwa natamani sana, shauku yangu nifike, Mwenyezi Mungu amenifikisha. Nimepata experience kwamba ibada ya umra inafanywaje? Kwa sababu ile ibada tofauti na ibada nyingine. Tofauti?
na ibada nyingine.
Kwa hiyo nimepata experience hata kama kesho na kesho kutwa nikienda peke yangu na uwezo wa kuifanya ile ibada bila ya maelekezo ya mtu yote. Kwa hiyo alhamdulillah, experience nzuri, mji wa Maka mzuri, mji ambao hauna mambo mengi, umenyooka. Ule na mji wa Madina, yote miji ambayo imenyooka mitakatifu. Mji wa Madina ndio mji aliozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mji wa Maka ndipo alipozaliwa. Kwa hiyo miji ina historia yake, nimepata historia ya kutosha, kila kitu nimeshiba. Kwa hiyo hapa mweupe.
Sawa sawa bwana. Mimi nataka pia utupe kitu kimoja kwa sababu tunajua katika msikiti mkubwa pale Maka unaitwaje? Tupe jina.
Masjid Al-Haram.
Masjidi?
Al-Haram.
Okay. Watu wanasema story sasa, nafikiri ndio ukweli ulivyo. Ukisali katika ule mji ni kama dhambi zinaondolewa. Laka yake moja pale ni sawa na laka 1000 katika misikiti mingine. Kwanza kuna ukweli kuhusu hili?
Ukweli upo na ni 100,000 nadhani, sio 1000.
100,000
1000 nadhani ni Madina.
Madina.
Pale ni 100,000.
Okay. Mpaka wewe ulifika huko.
Laki kote nimekanyaga Sheikh, kote.
Sasa wanasema ukitoka katika ukifanya ibada katika msikiti huo unaondolewa dhambi zako zote, unakuwa kama unarudi utotoni, ndio kama umezaliwa.
Ibada ya umra inafuta madhambi, inafuta madhambi. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naamini amenifutia, sio naamini. Mwenyezi Mungu yeye, inna Allah ghafurur rahim. Kwa madhambi yangu naamini amenifutia.
Sasa unaendaje kupambana na vishawishi? Unajua ushauri Tanzania na wewe ni kijana mdogo, nafikiri bado hujaoa. Umejiandaje kuzikabili changamoto za hapa na pale?
Mimi alhamdulillah, mimi ni mtu ambaye namwamini Mwenyezi Mungu na naishi kwenye mstari wangu na uamini. Mimi vishawishi haviwezi kunipelekea kwa sababu naicontrol nafsi yangu. Ningekuwa naiendekeza ningeingia kwenye vishawishi kitambo sana. Lakini mpaka sasa hivi umeona nimesimama na Qur'ani, nimesimama na mambo yangu ya kheri, Mwenyezi Mungu ananiongoza huko huko. Kwa hiyo hivyo jambo mimi kuviepuka kwangu jambo rahisi. Yaani hata uje na kishawishi chako kipi, mimi naweza nikakiepuka. Kama cha shari cha kumkosea Mwenyezi Mungu mimi nakiepuka.
Sawa sawa, vizuri sana. Nataka pia tujue umejiandaa vipi kwa sababu kuna mashindano mengine. Wewe ulikuwa ni mshindi wa mashindano ya competition ya Qur'ani kwa celebrities, watu mashuhuri. Umejiandaa vipi kwa mashindano yajao, awamu ya tatu ya mashindano haya?
Kabla sijajibu hilo swali, kwanza nimshukuru sana Haji Manara. Mwenyezi Mungu amtunze, Mwenyezi Mungu amuweke, Mwenyezi Mungu amnawirishe, Mwenyezi Mungu amfanyie kila lilokuwa la kheri mbele yake, kwa sababu mashindano yale ya Qur'ani mimi ndio yamenipeleka mji wa Maka. Sikuwahi, nilimwomba sana Mwenyezi Mungu, naomba nifike katika mji wa Maka. Sikujua nitafika vipi, lakini Mwenyezi Mungu, unajua riziki Mwenyezi Mungu anaitoa, akupi wewe moja kwa moja, anaitoa kupitia nani? Kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo kupitia Haji Manara kuanzisha mashindano ya Quran competition ya celebrity ya watu mashuhuri, mimi nimeshiriki, nimeshinda kuwa mshindi namba 1, ndio amenipeleka. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana Haji Manara, Mwenyezi Mungu akufungulie, Allahumma amin, akufanyie kila wepesi na mwenye shari ya kuondoshee. Hakika yale mashindano nililia sana siku zile wakati nashinda yale mashindano. Nikasujudu nikamwomba Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na kweli nimeenda nimekamilisha ibada yangu ya umra. Niwaambie Haji Manara kama ataweka mashindano yajayo, namuomba aendelee kuyaweka ya mashindano, yani yawe endelevu.
Wasinipe tu nafasi ya kushiriki. Nitawagaragaza tena. Unajua mashindano ya kwanza sikushiriki. Nilienda South Africa na Young Africans. Kwa hiyo mshinda akawa Ramadhani Ngoda. Nikasema huu vipi ukashinda? Ala bahati mimi nimeondoka sikuwepo. Ila sasa nikashiriki haya na yeye hakuwepo. Mimi nikapiga bao. Sasa Haji Manara mengine alete ni abutue.
Na unawaambiaje labda celebrities au watu mashuhuri wengine ambao hawakushiriki mwaka jana na hizo zingine zilizopita kwa msimu unaokuja?
Nawakaribisha, unajua kitabu chetu tukitukuze. Haji Manara anachofanya ni kukitukuza kitabu cha Qur'ani kwamba watu mashuhuri, yani sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo mimi naambia celebrity ambao hawajashiriki wajipange. Na mimi huwa nafanyaga kila Ramadhani katika kumi la mwisho. Ramadhani ijayo inshallah kama atajaliwa kufanya atafanya diwani wa Kariakoo.
Amini, amini, amini.
Kwa hiyo nawaambia celebrity ambao hawakushiriki waje washiriki mashindano yajayo. Kama mtu sijui vipengele vyao watakavyo, kama mtu ukishinda mashindano utoshiriki tena sawa. Ila kama utatoa nafasi tena tena nachukua.
Bwana sasa Fumau, jina lako kama limeongezeka kitu. Bwana wanasema
Chengine nimesahau. Nishukuru sana taasisi ya Hijra Travel ambayo imenisafirisha kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka Makkatul Mukarrama mpaka Madina tu mpaka Qatar.
Okay.
Hakika hawa nilikuwa nasikia taasisi nyingi za safari, lakini nyingine sijaziona, lakini hii niliyokutana nayo Hijra ni bora zaidi kuliko taasisi nyingine. Naweza nikathibitisha hilo. Wallahi wana ofa nzuri sana. Sisi tumetoka hapa tumeenda hadi Qatar. Qatar pale tukatoka tukaenda hadi Jeddah. Jeddah pale tukafika hadi Maka. Yani tukatoka tukaenda Madina. Madina tukatoka tukaenda Qatar ambapo tulikuwa jana, tumeenjoy sana katika mji wa Doha. Yani hao unafanya ibada yako. Unafanya ibada yako, ukimaliza unafanya tua. Yaani kwanza unapitishwa maeneo yote ambayo Bwana Mtume amekanyaga. Kwa hiyo unatoka na historia yote kichwani. Kwa niwashukuru sana Hijra Travel na niwakaribishe wote wanaotaka kusafiri, basi waichague taasisi ya Hijra Travel. Wallahi hawatojutia. Kwanza unakaa hoteli ya karibu na msikiti. Yaani ukitoka tu, ukikaa tu kwanza hivi unaona watu wanaswali pale.
Nafsi na kusuta.
Yani sio tu, yani tofauti na wengine anakaa mbali na msikiti wa Maka hata uvivu kuswali. Ile unakaa msikiti wapo, unaenda mwenyewe unarudi mwenyewe. Kwa hiyo ni ukaribu sana wa hoteli ambazo wanachukua Hijra Travel. Hapo Madina kote. Tumepata jana ofa ya kwenda Qatar, tumetalii katika mji wa Doha Sheikh. Mimi ningefika lini Qatar? Sasa nimefika Doha. Kwa hiyo mwenye hiyo ni ofa. Watu wachague Hijra Travel, utajifunza, utafanya ibada and then utafanya utalii, utaenjoy.
Bwana, Doha ni moja kati ya nchi ambayo Qatar kwanza, katika mji wa Doha ndo sehemu ambayo ilichezwa fainali ya kombe la dunia 2022.
Hiyo kitu bwana, kila napita naona viwanja nasema du, bwana sitaki kusema sana, lakini ile ni hatari Sheikh.
Niambie hiyo ulienjoy vipi?
Ile ni nchi. Doha ni nchi. Qatar kweli kaka, maghorofa yake hatari. Viwanja unapita una enjoy Sheikh. Bwana, nimepata experience kubwa sana. Asanteni Hijra Travel, asante Haji Manara Bugatti.
Na sasa jina limebadilika, limeongezeka kitu sasa hivi. Sasa hivi watu wanasema wanaanza kuita Alhaji Fumau.
Alhaji Fumau. Alhaji, sibini kuombe dua. Njoo mzee Makoto kuombe dua.
Naam, naam.
Allah atakubariki inshallah. Allahumma Mwenyezi Mungu akufungulie kila lenye kheri. Mwenyezi Mungu akuondoshe kila lenye shari. Mwenyezi Mungu akufungulie nyanja zako zote za riziki. Huyu mzee Mwenyezi Mungu ambariki, ndio amenileta airport na ndio ananirudisha. Yaani wakati nakuja yeye ndio amenileta.
Kuleta na kurudi bwana, kweli baraka zipokea wewe.
Tazama. Tazama ana kazi zake huyu, ana majukumu kibao, lakini ametenga muda wake kuja. Wallahi, wallahi muda wako uliotumia hapa Mwenyezi Mungu atakufanyia kila la kheri.
Amin.
Kila la kheri. Allahumma amin.
Bwana, sisi tunataka tupe hata shairi moja kama beti moja au beti mbili kuhusiana na safari yako mpaka unarudi Tanzania.
Tumesafiri mara kwa uwezo wa Manani. Tumesafiri vizuri kwa uwezo wa Manani. Ilahi Mola Qahari ametupa ahueni, na leo mambo mazuri katurudisha nchini. Fumau nimefika Maka na nimefanya umra yangu. Pongezi zote natoa, yani zilizo imara. Pongezi zote natoa, yani zilizo imara. Allah weze kumjalia Bugatti.
Haji Manara. Lakini naishukuru sana Hijra Travel. Kazi kubwa sana wamefanya.
Asante sana.
Asante sana.
Pamoja siku nyingine Mungu akijalia.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Bwana, asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama kabisa. Sheikh, wewe ni mmoja kati ya watu walioenda kuhiji nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka na Madina. Labda utupe experience yako ambayo umeipata kutoka katika miji hiyo miwili.
Na nimepata experience nzuri, safari ilikuwa nzuri, tumeenda salama, tumerudi salama. Alhamdulillah. Tumefanya ibada salama kabisa kwa wakati. Kila kitu kimeenda vizuri alhamdulillah. Vile vile tulivyopanga. Alhamdulillah. Miji ile ni mizuri mitakatifu na naweza kusema mtu yote ukipata nafasi au Mwenyezi Mungu akikujalia fanya uende. Ni sehemu moja wallahi ukifika ile miji sijui nisemaje, ni kitu ambacho you have to experience mwenyewe yani. Mashallah.
Tofauti na ibada, labda kitu gani cha kingine cha ziada ambacho umekipata ukiwa katika nchi hizo?
Cha kwanza katika masuala ya hotels pia wapo vizuri. Hospitality industry kiujumla wapo vizuri. Kuna ziara ziara mbalimbali tumeenda kama maeneo ya Uhud wapi, yale maeneo ya kihistoria historia related na dini yetu ya Kiislamu, sehemu za vita zilizopigana, sehemu ambazo Qurani mara ya kwanza imeshushwa, sehemu za Arafa watu wakienda ile hija kubwa. Tumezunguka maeneo ya ziara yote yote kiufupi ya kihistoria.
Na watu wanasema sehemu kubwa ya kihistoria ni ukienda kuhiji sana sana ni ile sehemu ambayo oasis inapatikana, maji yale ya jangwani ambayo historia yake ni ndefu sana, maji ya Zamzam. Labda tuambie maji ya Zamzam umefanikiwa kurudi nayo na umuhimu wa maji ya Zamzam katika maisha ya binadamu hasa ya Muislamu.
Alhamdulillah, of course ukienda lazima ukirudi upewe na maji ya Zamzam lita 5. Kwa nimerudi nayo alhamdulillah. Na yale maji ni tiba. Kusema kweli ni tiba. Kwanza yana nature, ukinywa maji ya Zamzam haipiti masaa mawili matatu lazima uwe ukojoe. Kwa hiyo ukinywa maji ukiona ndani ya masaa mawili matatu umekojoa, ujua ndio yenyewe hayo. Kwa hiyo ni maji ambayo ni tiba, unashauriwa ukinywa weka nia. Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi uliokuwa nayo na pia kama kinga. Kwa hiyo ni maji ambayo alhamdulillah ni mazuri.
Katika nguzo kuu za Kiislamu, nguzo tano, mojawapo ni ibada ya kwenda kusali katika msikiti mkubwa nchini Maka. Umejisikiaje baada ya kwenda kutimiza hiyo nguzo ya Kiislamu?
Nimejisikia vizuri japokuwa naweza nikasema sijatimiza hija, hii ni umra.
Umra, tofauti ya umra na hija ni nini?
Hija ni nguzo ya Kiislamu, hii umra ni hija ndogo. Hija ni nguzo kabisa ya Kiislamu.
Tofauti kwamba kitu gani unakipata huku hukuipati?
Tofauti huku sasa kwenye umra unaishia pale unafanya ile tawafu na unakuzunguka ile Safa na Marwa unakuwa umemaliza. Ila hija utaenda utalala viwanja vya Arafa, utaenda utapiga mawe kule, utazunguka zunguka sehemu nyingine tofauti tofauti, ila ibada ya umra unaishia pale pale Masjid Haram.
Bwana, tupe chochote ambacho umekipata kutoka huko, yani chochote cha ziada ambacho sijakuuliza.
Nilichokipata maybe naweza nikasema spiritual, yani kuhusu masuala yangu ya kiimani, alhamdulillah imeniongezea kitu. Na natamani kila mwaka Mwenyezi Mungu anijalie niende. Na inuichi ipo katika plani, kila mwaka nitafanya naenda.
Hii ni mara yako ya kwanza
Hii ni mara yangu ya kwanza. Nimepata ile sweetness. Naam.
bana. Asante sana shehe bana.
Kwa shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Qadir Hassan kutoka Hijra Travels. Kwa sisi kwa niaba ya kampuni tunapenda tutanguliza shukurani kwa Mwenyezi Mungu aliwezesha safari hii ambayo ilikuwa ni safari ya siku 10 kuanzia tarehe 5 mpaka leo tarehe 13. Safari ambayo ilikuwa na vituo vitatu ambayo ilikuwa Tanzania to Jeddah, alafu watu wakakaa Makka, wakaenda Madina, lakini baada ya hapo watu wakaingia Katari kwa ajili ya kurefresh kidogo, kisha wakarudi Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru. Shukrani za pili tuzirudishe kwa wateja wetu ambao wamethamini na wakaona kwamba sisi tunafaa kwa ajili ya safari hiyo, na tunaamini kwamba wameenjoy na tupo tayari kwa ajili ya kuwafanya wengine wafurahi. Safari hii ni safari ya ibada, safari ya kiroho, lakini Tunajitahidi sana tuifanye kila mtu aipende, sio alimradi umeenda na kurudi. Watu wafurahi hotels, lakini watu wafurahi safari yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo tunazidi kushukuru na tunazidi kutoa wito kwa wengi katika Watanzania walioko nje ya Tanzania, duniani kote, kwamba sisi tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia, kwa ajili ya kutoa service nzuri ili watu waweze kutekeleza ibada zao kwa utulivu.
Okay, asante sana.
Nashukuru sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mmoja kati ya watu ambao wameenda kuhiji nchini Saudia katika miji ya Maka na Madina.
Naam.
Nataka utuambie labda kitu gani kilikushawishi kwenda Madina, na vile vile utuambie safari yako ilikuwaje mpaka unafika tena hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam.
Alhamdulillah, nashukuru Allah nimefanikiwa kutekeleza ibada ya umra. Kilichonishawishi kwanza ni jambo la ibada. Kufanya ibada ni miongoni mwa vitu ambavyo tumesisitizwa. Upande wa kuenjoy actually, alhamdulillah safari kwa nzuri. Tumefanya salama, tumemaliza salama, hakukuwa na changamoto yoyote. Kwenye upande wa vibali, kwenye upande wa ibada, kila kitu kilikuwa vizuri alhamdulillah, na tumerudi salama, namshukuru Allah.
Sawa sawa. Umuhimu wa umra katika maisha ya Muislamu
Umuhimu wa umra kwa ufupi naweza kusema kwanza inakuweka karibu na Mungu. Umra inafuta mazambi madogo madogo. Sawa. Kuna tofauti kati ya umra na hija.
na hija.
Umra inafanyika wakati wowote, muda wowote, mara zote, yani kadri uwezavyo.
Uwezavyo. Okay, lakini
Sawa. Actually nilikuwa sijui, baada ya kwenda kule ndo nimeona kwamba mtu anafika leo usiku na leo saa 8 anafanya zake umra, anatufu Kaaba, anazunguka Kaaba, akitoka hapo anaenda anapiga Safa na Marwa, akimaliza hapo anaenda anapunguza nywele, ibada imekamilika. Ila hija tofauti. Hija inafanyika mara moja kwa mwaka, yani kwamba ina kipindi maalumu. Sawa, ndio tofauti wa umra na hija. Hija ni nguzo ya Uislamu, ila tu kwa mwenye uwezo,
anayeweza
anayeweza kufanya basi afanye.
labda tutarajie nini sasa? Maana ushaenda umra, tutarajie hija pia utaenda Mwenyezi Mungu akijalia?
Walillahi alhamdu, ikimpendeza Allah, mimi kila mwaka nitakuwa nafanya umra, ila nimekusudi hii nisiseme, nimeweka siri yangu mimi na Allah, lakini natarajia mwakani insha Allah nimpeleke mzazi wangu.
Sawa sawa.
Nitamani mama aende aanze, lakini Allah amemchukua. Kwa hiyo amebakia baba ataenda insha Allah mwakani.
Pole sana.
Mimi from there nitaanza kwenda kila umra.
Kila umra. Asante.
Insha Allah baadaye nitaenda hija.
Amini amini. Basi tupo pamoja sana, asante mkuu.
Allahumma amin. Shukrani sana brother.